Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tunakutana hapa katika kuweza kupeana habari mbalimbali, taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Namna gani, jinsi gani tunavyofanya kazi ili kuhakikisha kabisa kazi zinazidi kuwa nzuri, boxing yetu hapa inazidi kupiga hatua na kuleta maendeleo mazuri kwa mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania. Kutakuwa na fight kali sana, ambayo fight hiyo kutakuwa na mabondia wengi watakaocheza mapambano ya utangulizi. Main card ya fight hii ni bondia Hassan Mwakinyo ambaye atacheza fight hii kubwa sana ambayo inaandaliwa na Part Time Media. Kutakuwa na mapambano mengi sana makali ya utangulizi ya mabondia watakaocheza kama vile wakina Ali Ngwando, umeona maana, wakina Osama Korosho, wakina Leila Macho, umeona maana mabondia wengi tu wazuri watakaocheza fight hiyo katika fight za utangulizi. Ila mabondia wengi sana tumewaona, tunasema fight hiyo ni nzuri kutokana na kwamba mabondia wale wanaocheza tumewaona na wapinzani wanaocheza nao, ndio kitu kilichotuvutia kusema kwamba fight hii ni nzuri. Lakini paka sasa, paka dakika hii, Hassan Mwakinyo haieleweki atapigana na bondia gani. Matangazo yanaendelea kuwa mengi, matangazo yanaendelea kuwa makubwa, prom ni kubwa. Hassan Mwakinyo tunamzungumzia sana, anazungumziwa sana, anatangazwa sana, lakini fight haieleweki. Fight hii anaenda kupigana na nani na bondia kutoka wapi? Huu sio utaratibu wa ngumi na huu sio utaratibu wa mchezo wa ngumi. Siku zote unapotangaza pambano, bondia fulani anacheza, lazima utangaze na mpinzani wake ili mashabiki na wadau waweze kuelewa hadhi ya bondia wao anacheza na bondia gani, rekodi yake na hadhi yake katika ubora wa boxing, katika rekodi ya boxing iko vipi, kuonesha na kuangalia namna gani kuweza kushawishika, kuweza kumsapoti katika fight atakayocheza na huyu bondia. Lakini mpaka sasa hivi matangazo yamekuwa mengi, yamekuwa makubwa sana, haionyeshi, haieleweki Hassan Mwakinyo anapigana na nani. Kuna bondia mpiganaji anayepigana kwa ajili ya viwango vizuri vya mchezo wa boxing, wanafahamika na wanaonekana kama vile wakina Twaha Kiduku, wakina nani, umeona hawa ni mabondia ambao wanapigana na kazi zao zinaonekana. Mandonga unaweza ukatangaza watu wengi wakaja kumwangalia Mandonga bila kujali Mandonga anacheza na nani, ili mradi wamuone Mandonga. Kwa sababu gani? Yule ni mtu ambaye anawaburudisha, ni kama vile mtu wa bonaza, mtu ambaye anawaburudisha, anawafurahisha. Mabondia wa viwango vizuri kama wakina Pius Mpenda, Maono Ali, ambao Maono Ali katoka juzi kacheza Ujerumani kashinda ko. Pius Mpenda kacheza juzi pambano nchini Saudia kadraw kina Ibrahim Mafia, walivyo kina Salmin Kasim, walivyo kina Kalolo Amir, Maono Ali, hawa ni mabondia ambao ni wazuri, wanahitaji kupata sapoti waweze kuonyesha ubora zaidi na kutuwakilisha vizuri sana na kuitangaza nchi yetu kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Mabondia wa Bonaza huwa wanachagua mabondia wa kucheza nao. Umeona, unamkuta bondia wa Bonaza ye anatafuta bondia atakayekuwa na uhakika wa kumpiga, sio bondia mwenye kuleta ushindani kwake na kuweza kumfanya yeye acheze vizuri, awe bora zaidi na kuweza kumfanya yeye akubaliane na matokeo yanayotokana na mchezo, kwa sababu mchezo una matokeo matatu: kushinda, kushindwa, kudraw. Umeona? Kwa hiyo bondia mpiganaji kweli huwa anakubaliana na haya matokeo matatu, na ndio maana huwa anacheza ngumi. Lakini bondia wa Bonaza, yeye anachotaka aje pale acheze pambano na bondia ambaye ana uhakika kwamba atampiga, sio bondia atakayemletea ushindani kumfanya yeye kuwa mzuri zaidi, kubaliana na matokeo. Bondia wa Bonaza yeye yuko kila siku, yeye ni kushinda, anataka yeye kila siku ni kushinda.
Na anachagua mtu wa kucheza naye. Kwa hiyo huwezi kuwa bora bila kucheza na bondia bora. Ili uwe bora lazima ucheze na mtu mzuri. Na mtu siku zote mkulima huwa achagui jembe. Ushaelewa maana? Anayechagua jembe si mkulima. Kwa hiyo sasa bondia mzuri na mabondia wa viwango vizuri wanafahamika na wanaonekana. Kwa hiyo sasa huyu kwa sasa hivi tunampa hadhi yake kama bondia wa Bonanza. Inabidi muwe mnajua kuwatofautisha mabondia wa Bonanza na mabondia wa viwango vya sasa, ni vitu viwili tofauti. Yangu ni hayo machache. Fight itakuwa nzuri zaidi, itawavutia watu wengi sana, na ninaomba mashabiki na wadau wajitokeze kwa wingi kuwapa support, kwa sababu buti nyingine zote zilizopo chini ni nzuri na ni kali sana. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizu UKC. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.